Ah, hiyo si long distance. Hiyo una cheat.
Anonymous. Anonymous. Anonymous.
The Anonymous Podcast.
Check, check, check. New episode, new episode.
Bana jo.
Nice and easy.
Tumerudi, tumerudi.
Mi hata sijui ni episode gani bana. Mi nataka tu leo niko na energy mingi, yani nasikia tu kupeana. So last time nilikuwa nimeuliza Artisto about outfits. Na feel nikaa nimeanza kuget into this bag ya kuuliza watu manguo ama nini. Una feel aje msee akikwambia, akikuuliza swali ya what is your favorite color mkiwa mna chat on a first day?
I think the best thing ni kufind out. No, vitu tu unafaa ufind out. And, is it a male or a female?
A female, male anakuulizaje favorite? Unataka nini? Unataka nini bana?
I think kuna vitu tu mtu anafaa find out.
Lakini kuna wase wengine
Utaona tu artist anavaanga black. Utaona tu artist anafanya hivi.
Lakini unaweza change.
Ukimwambia
Unaweza anza kuvaa yellow. Sasa nikiona yellow nianze kujua ni yellow.
Azi, lakini si utajua tu from the word go. Like utaona tu personality ya huyu msee na utaona colors zenye anapenda.
Mi okay. Nilikuja kurealize hii swali kwa maboy, mimi personally nikiulizwa napata ni hard kwa sababu I think msee anafaa kufind out. But kwa madem ni important kuuliza. Like boy ni important kuuliza dem favorite color yake. Hata kama wanajifanyanga on social media. Ah, me don't like mtu akiniuliza unaniulizaje, but ni important ndo ujue. Okay, hata kama tuseme nimeamua nataka kufanyia somebody something on their birthday, at least nikuwe na clue ya nikiamua na buy hoodie, nikibuy hoodie ya hii color itamu excite. Unaget? Kwa sababu ni favorite color yake. Kuna vitu zingine tunafichanga huko katikati lakini zinafanyanga wasee wako excited. Maybe nimebuy hoodie ya color green na favorite color yake ni green, kamwandikia note hapo happy birthday, atakuwa like, you remembered, unaget? But sasa that was just a brush through. But mi na feel ni important kuuliza msee. Though mimi kwangu ukiniuliza favorite color, nitakuwa tu hapo. Naweza fikiria hata niseme grey ni kuchoche, lakini saa zingine hata sijui pia mimi. Unaona? So okay. Moving quick fast into the episode. Nilitumiwa hii wiki yenye imepita, nilitumiwa different types of kuchi. So nilitumiwa makuchi kadhaa zikiwa zimepangana, na nilikuwa naziangalia nikajiambia human anatomy is interesting, kwanza for ladies. Like hizi vitu hazifanani. Na nakumbuka tukiongelea hiyo kitu, wala ni kama ilikuwa coincidence. Hizo stuff hazifanani. Ukiangalia from the outside, okay, sijui kama tunafaa tukae tunaongelea vitu kama hizi, but the vulva on the outside, like hata the clit itself, hizi mastuff hazifanani. So nilikuja nikaangalia nikajiuliza, mbona most of the time like tuna chasingi, unapata you have chased something for a very long time. Okay, sorry, nimesema something. You have chased someone for a very long time, alafu unakuja unapata like the coochie that you're chasing for is not even worth it. Like umekuwa na udem, ume have moment, but after your moment una feel disgusted, una feel like ume waste. Sijui mbona wase hufeel hivyo.
Ni kama tu kiatu. Unaweza kuwa unatakanga J5 most of the time.
Ndio venye umeanza. Ehe, tuendelee.
Naona alafu unazivaa unaona
Hizi viatu kumbe hata hazibambi, haziingii na look yangu.
hazibambi, haziingiani na look yako. So hiyo pia bado inanikumbusha, inanirudisha kwa ile topic ya somebody telling you that you have to wait until marriage ndio mdinyane. Mi kwangu mi naonanga it's not something I can buy.
I tick boxes.
I tick boxes.
Because from my point of view or from most men, hii ndio kitu nitakuwa nadinya for the rest of my life.
Bana. Nikihave kungoja.
And we had that conversation and huyo msee sasa anatry kuconvince that ukifind out that this is not the coochie you want, you can just leave. I'm like,
That is not supposed to be an option even in the first place. Guy. Ah, ah. Ati okay, mi nafeel ni kama dem akiniambia ati ukifind that this is not the coochie that you have been wanting, you can leave. Hiyo ni kumaanisha anajaribu kuniambia tunafanya trial and error, lakini ikikuwakia ni sawa, isipokuwakia pia ni sawa. Una get? Which is not in my POV is not interesting.
But unajua pia ukiangalia logically yani, ni kama kufungwa, unajifunga kwa jela fulani ya unajua sasa nyinyi you guys are in marriage, so inamaanisha you can't just walk away, kuna divorce process na ako entitled kufanya some shit.
Which will take some time.
And I think it's also about kitu nime, okay, mi siku hizi naanza kulearn tu knowing your standards na knowing vile unaweza a certain limit unaweza compromise, juu ukisha raise your standards. Na nilikuwa naona hii shit TikTok, mtu akisema that manze, it's better you date your type rather than just dating anyone, because hiyo itakusave from a lot in terms of infidelity, vitu kama hizo, because ukidate your type ni kama seme hata tutumia tena kiatu ama nguo, ni kama kubuy kiatu inakufit vile wewe unataka. Na ukibuy kiatu inakufinya, si unaona unaweza peana ama unaweza rudi exchange. So, ukidate your type mwenye ametick all of your boxes in some way.
But shida ni most of the time hatupatangi watu wana tick all of our boxes.
But okay, you as a person uko na standard zako, uko na kuna mavitu zenye unasemanga, okay, si ego, but kuna zile mavitu unasema that ndio niko nataka huyu msee atick hizi mavitu. Obviously unajua msee hawezi tick 100%, but akitick 60% mi niko okay with it. That's above average. But as long as ako below average, nitakuwa like haiwezi.
Hiyo haiwezi.
So mi na feel okay, ukikuwa na standard as a man na ukikuwa na standard na personality, okay, kama mimi sahii nisha come kurealize that kama msee si mtrue kwangu, I just have to let that person go, because nimekuwa kwa hizo situation za unapea msee second chance, most especially to ladies, unampea second chance but si msee mreal, unaget?
Afu anakufuck tu.
And also wase wanabonga na mafumbo when it comes to answering something solid. We nimekuuliza hii kitu, nijibu.
Niambie tu yes or no.
That not a yes or no something. Nimekuask because niko like, we mbona mnatumianga lights kwa podcast kushoot? So nijibu tu kuhusu hiyo light, si kwanza kunipeleka Kawangware, unanirudisha Kibera ndo.
Anakuambia unajua audio yetu sijui oh.
So hizo ni vitu zenye as sasa una grow up unaanza kuona mi nimeanza ku raise standards zangu za kama we ni dem na tuna date na nimekuuliza vitu na hutaki kuniambia, so I just have to let you go, 'cause okay, si hata ulisema unapenda communication? So huu msee akui assertive to communication, haezi.
Sana.
Hata ukiangalia in this picture ya tuko na mtoi, niambie huyu mtoi alichomeka juu ya nini? Sasa kukupeleka huko, unajua mimi nilikuwa nimeenda show sijakuuliza ulikuwa umeenda kufanya nini kwa show.
Niambie mtu amechomeka aje.
Mtoi amechomeka aje? Simple terms. Hao ndo unapatanga most of the time wamekucheat. Wanakwambia unajua shida si mimi, shida ni shetani.
Shetani.
Aanze kupeleka peleka huku.
Saa zingine inakuanga shetani, bro. Saa zingine by the way inakuanga tu shetani. Hata mi hapo na support. But anyway. Okay, moving on swiftly. Nilikuwa nimeleta story ya kuchi kukua different as venye niliziona. By the way, this is a true story. Niliziona kwa picha. Hizo vitu zinakaa tofauti sana. Kuna zingine ziko na chunky lips, kuna zingine they're just plain. Kuna zingine zinakaa ziko na surface moja, so zinakaa ni kama ziko tighter, but zimemekiwa tu hivyo. Like those things are beautiful to see when hadi nikasema ntaanza yenyewe kutumia light bana. Unajua mi saa zingine most of the times situmiangi light, napenda giza, lakini itabidi nimeanza kutumia light ndo ni study my things closely. Nione yenyewe what I am dealing with. Anyway, nilileta hiyo point ya vitu kwa different ndo ni raise point fulani. Kuna msee fulani nilikuwa na have naye conversation, akaniambia ati inafikanga point venye like wase wanabonga inafanyanga wase wengine wasikie bad about their partners. Nikamwambia, okay, mimi if kuna different women, tuseme nimeletewa like seven women hapa nichague, na niambiwe nichague tu msee mmoja, si nitachagua msee mwenye ana tick my boxes at that time, si ndio?
Obviously.
Kwa sababu mi I know what I want in terms of hawa wase wa saba wako hapa, but mi nimechagua ni huyu ndo nimechagua, unaget? Hata wase waseme, "Eh, huyo dem ni umuda," huo ndo mi nimechagua, right? So inafikanga point, nilimwambia inafikanga point you have to stand with what you want ama what you stand for. Dem mwenye ni mrembo kwako maybe si mrembo kwangu, unaona?
Obviously.
So maybe yeye anaona ni kama he's working with the prettiest girl in the world, lakini sasa mimi on my POV, huyo dem bado hajafika bei kwangu, unaget? So nilikuwa najaribu kumwambia inafikanga point standard zako ndo zinakubeba in terms of wewe ukishaamua hii ndo kitu unadai, hata msee akwambie nini ama nini, haifai kukushake as much. Una feel aje about your conversation before ni conclude in terms of venye mi nilikuwa na feel, juu stories za madem zinakuanga complicated in terms of tastes, juu unaweza pata mimi maybe na feel ni kama shori wangu ni mrembo sana, lakini nikimintroduce kwa the boys, the boys wananiangalia design fulani, wako, "Eh, du ndo uliona," una get? Inafikanga point msee anaweza acha hata demu wake juu ya the boys.
I think msee anaacha demu wake juu ya msee mwingine, huyo msee bado hajielewi, hajijui. Juu swali nitamuuliza, kwani mimi ndo nadinya udem? Si wewe ndo unamdinya, hiyo ni first thing. Si wewe ndo utakuwa unaishi na udem? Hiyo ndio the second thing. But mi na narrow down to respect. Unajua kitu nimelearn sana na madem ni dem kama hakurespect ama kama boy hakurespect, then hakuna relationship hapo. And okay, in some way kuna certain traits zenye mabeshte zako wanaweza kuwa wameona kwako that wanajua the type of kind of shori maybe unaweza chill nao. So to some extent kukuwa open na your niggas na upate kuna one of or two of your niggas mwenye anakuanga true kwako, mwenye anaiona from a different perspective, unaweza put that into consideration. But when it comes to looks, looks huwa zina deceive in some certain way. Juu unaweza pata, okay, na I think tulifanya kwa episode fulani hiyo, like dem kwangu ni mholy, but kule msee just one call away.
Like she's bad for the other person.
But for you ni amenyenyekea. That's why I was telling somebody, okay, na sijui vile wewe utaifeel, na nataka unishow that most relationship zikianza na zianze tu na nginyo, hapa kunanga relationship ile serious, because I feel like there's nothing serious we can talk about. Juu most of the time tutaitana tu ni kudinyana. Because mi nime experience personally, like tukianza tu, okay, tunatakana. Unajua kuna relationship huanza na Wase kunyanduana na inakuanga fiti. But unapata higher percentage ya nyinyi mmeanza tu kudinyana alafu mna date.
Unaisema dina sound vibaya, wewe wacha.
I find it inakuanga you guys hamtaona the negative part ya msee ama the important parts za msee mwingine. Juu the whole focus itakuwa tu ni hapo kwingine. Na msee anaweza differ.
Mi na feel ni kama sex inakuanga very genuine. So mi kwanza mimi okay, na feeling ni kama sex ina breaking monotony ya a lot of things. Maybe unaweza kuwa mrembo na una tick my boxes, ukismile unakaa vizuri, nikitembea na wewe hadi nasikia kukushika mkono kama si msee wa PDA. Lakini tukifika huko kitandani jo, we ni msee mwenye unataka tu kureceive, uko tu hapo. Eduuh anagonga anagonga, uko tu hapo. Hata ushow like intent ya let me come on top, let me do something, at least let me make this thing interesting. Unaona? Hiyo sasa pia inaweza nionyesha as a person, je, hii kweli tunaenda mahali kweli ama ni mimi nimekuja hapa kufurahisha mtu, ni kama nimelipwa. Unajua hata Johnny Sins bana, at least anaambianga hao mademu wafanye at least mavitu zingine ndo wakuwe at par. Unaona? So my point is mimi na concur kidogo na hiyo point ya Artisto ya relationships mingi zenye zimeanza na sex hazikuangi serious. Mi kuna zingine zangu zimeniwakia zenye zimeanza na ngwati, lakini kuna kuanga na a point of vulnerability in the sex yenye inafanyanga sasa ikuje ikuwe special. Juu nikiamka tu asubuhi nikupigie hello, we tokea. Unaget? So kila time nikifikiria kudinyana we nakupigia we tokea, hiyo hata si relationship in the first place. Hiyo ni like you're just my mate. In terms of mimi na feel tu leo dick yangu inafaa ikuwe mahali napigia msee. Unaget? But sasa relationship ina come down to maybe we have had a thing, maybe nimekuwa na wewe kwa doze morning, tuna go about our day, kidogo kidogo niko like, bedhe nilidoze na msee jana na nafeel kumtext nimuulize kama alifika home. Unaget? Text her. Ulifika fiti? Hiyo time ni saa 12 bana, msee alitoka jana. Si of course kama angekuwa amefika fiti angekuambia, bedhe nilipata accident or something. But sasa unaona hapo sasa ndo sasa relationship inaanza. Juu unaanza kufeel uko concerned with this person. So the communication na the build up yenye itaenda going forward, hata kama mtakuwa mnapatana mnyanduane, kama kuna conversation going towards the hiyo line ya hey, unaendeleaje, ama hata ile conversation ya we bana, mi na feel ni ka hujanisetia vizuri bana, hebu teremsha mgongo hivi kiasi. Unaona, hiyo pia ni conversation. Ina lead to like at least ina create ile yo, me I like this thing like this and I like this thing like this. But sasa kama nakuogopa ama kama nakuchukulia kama trophy, unajua kuna wale trophy girlfriends wa mimi nanyandua mtu ananipatia bad sex, lakini bado nataka mabeshte wangu wajue niko na dem mrembo. So siwezi mwambia anafanya shit vibaya kwa sababu nataka Artisto akiniona ananiona na Miss World Kenya, natembea naye hapa nje, lakini kwa bedroom yenyewe vitu haziendi.
Which is not a good thing because ukiangalia pia hivi in perspective ya msee ana fall into the game, the power of the dick, of which sasa siku moja upate hiyo game
Game hakuna bana.
Arsenal ilipigwa tu tano.
Umeamka tu asubuhi, Abdalla hataki maneno yenyu bana.
Umepata tu hataki story mob. And I think pia people tend to hide a lot of things, most especially from men na madem. In terms of, okay, msee anaweza kuwa na, unajua kuna msee anaweza kuwa anakusoma tu from the podcast. Na anajua Artisto hapendangi kitu kama hii. Lakini yeye anapenda hiyo shit. So in terms of atakuwa na act up wakati ako around wewe.
Kukuonyesha, mi napenda hii.
Kukuonyesha that, Mi napenda hii shit.
Lakini haipendi.
But anafaa kuwa, na vile tunasemanga, to thy own self Be true.
Be true.
Kuwa tu wewe. So I feel like hiyo relationship ikianza na nginyo, then you guys mnataka kuipeleka into a next step. Okay, ikianza na nginyo na you guys were friends before, yes, understandable. Juu mimi nitakuwa najua huyu dem manze jo. Huyu dem ananyambanga tu kando yangu bana.
Unaget? Sasa hebu try kuimagine imeanza tu na ngine. You guys don't know anything about anyone.
Hizo si zinakwanga zile ni mawano, lakini kuna zenye zinawakia wasee wengine.
Kuna zenye zi work.
But kuna zingine, okay, a higher percentage, siwezi sema higher percentage ina work.
That's why okay, mi nasemaje hivyo juu unapatanga kuna on and off kwa relationship.
A higher percentage haiwork.
But ukichunguza vizuri ni the power of the dick ama the power of the coochie. So unapata wewe na ex wako mmeshinda mnaachana mkirudiana juu ya kudinyana. Unaona kuna demu alikuwa ananiambia, mbona wewe na manzi yako msikae tu chini outside the house na muende mbonge?
Ni possible, very possible. Mi kwanza nimekuja kuget
'Cause anajua that mkikaa indoors hakuna kitu mtaongea.
Bedhe mkiwa lakini mi for a fact nimekuja kurealize bedhe maybe nime outgrow hiyo phase ama kitu kaa hiyo, but mi siku hizi nimekuja ku appreciate hizo interactions za I can talk to my person even outside. Hata ndani ya hao, okay, ndani ya hao na learn tunaweza cuddle bila vitu kuingia huko ndani, lakini bado tuko in the process ya kulearn hizo vitu, but pole pole. But it comes to a point unaweza, nataka ku develop ile skill set ya unaweza kaa tu na shauri hata kaa tuna manguo to have two conversation without kutafutana huko ndani. Inafikanga point manze unapata hata huwezi do shit, unaona?
But sasa question nyingine za kuuliza, how many shories wanakuanga comfortable to have a serious conversation? Because unapata, okay, unapata that udem thinking capacity yake na thinking capacity yako haikuchallenge to a certain extent.
Nimekuelewa.
So unapata tu the only thing tusikize music, to watch movie, Netflix and chill.
Nimeelewa hiyo Na tudinyane.
Because you can't have a solid conversation. The next time amehata even a certain word ameshakubo.
Nimekuelewa. So it comes down to maturity ya msee on a personal level, like mzoee kuhave hizo hard conversations hizo za bedhe mi the last time we had this thing, bedhe na feel ni kama ulinisetia hivi na hii kuni excite. Unaget? Hata boy mwenyewe kuraise hiyo statement ya kusema mimi last time tuli have sex but mi na feel ni kama haukunisetia venye unanisetianga, kwani ulikuwa unafikiria nani? It's not easy to say, but mkianza kuhave hizo conversations, plus wase have tu zile random conversations za, ndo maana msee anafaa ajue msee mwenye like ananyanduana na yeye, ndo at least unaweza raise zile conversations za maybe msee ako into look, unamwambia, "Hey, but then siku hizi sikuoni ukifanya vitu za outfits, kwani nini ili change?" Unaona, at least mkuwe na kitu in common or something.
Tunafaa to differentiate tofauti ya friends with benefit na tuna date. Friends with benefit, I'm not obligated to know whatever shit you're going. Kitu tunafanya hapa ni kunyanduana, so tufanye kitu tunafanya kunyanduana.
Lakini sasa hapa si tunaongelea.
Si ndio? We shouldn't get into too much about whatever you're going through ama whatever it's happening. Unaona? Hapa tunafaa tuongelee nginyo.
Ni nginyo tu.
But when it comes to the person you're dating, una check boxes zako because there is something you need na ni tofauti na something you want. Unaona? Naweza feel mi kitu nataka kwa from udem ni respect, lakini hii respect anipei. That's something that I need from her. Inamaanisha kama ani respect, then niko at ease ya kumwambia manze hii kitu haiwezi.
Haiwork.
And I think hapo ndo si tunakoseanga, ama I think hapo ndo nilikuwanga nakosea kitambo, that you just take someone, una avoid all the red flags zenye umeona kwake.
Unataka tu muende.
Eh, mnataka tu muende, ama uko kwa hiyo pleasure that maybe she might change or maybe ata change and all kind of stuff. But considering that sisi tumeanza kuwa, ama most of human beings tuko selfish, na hapo inarudi kwa hiyo kitu inaitwa self aware. Unakuwa aware that mi sahii kitu mi nadai ni hivi. We kama unaona mimi na wewe, ama unaona that standards zangu zenye nime raise haziingiani, then just walk away, because itakuwa ni somebody taking your kindness for weakness.
for
Ama mtu atakuwa like, "Ah, huyu msee hata nikifanyanga hivi atanisamea ama ata," unaona? Na so unapata huyu msee anaenda anabebanga tu ufala most of the time. Wewe unashindanga tu umebeba ufala, unashangaa, "Eh, msee, kumbe ni wewe ndio kuset standards zako clear."
Au kuset rules, ground rules.
The same way niko naambia, shit na jamii.
Sema tusikie, tushasikia.
That yo, mimi, okay, we had a good time.
Director anasema aje? Juu angalia simu, tuko sawa, tuko sawa.
Imebaki 5 minutes. That mimi na yeye, okay, you so braggy. Mi sitaki demu yako so braggy. Sitaki demu mwenye atakuja kwangu na ameshinda amepost kila kitu niko nayo kwa nyumba. Na yeye ingiani na mimi. Ama sitaki demu yenye tutaenda mahali na amepost everything. Yani, okay, sijui kama una get my point.
Hata hatujatoka location lakini amesha post kila kitu.
Not necessarily posting, but in terms of ni mwenye ako too braggy, too braggy about achievements, too braggy about little things.
You're sharing everything.
Eh, una share everything. Kuna sometimes a little privacy ina save. So hiyo ija tick box yangu, so mi siwezi kubali kukuwa nayo. Because in the next minute nitajipata nimejipata place yenye hata sikuwa na expect. Ama upate mzee alikuja naona, Artisto manze, si hapa ni, alafu unaanza kuniuliza vitu mi sijui. And then the second thing, the sex is not good. Mi siwezi settle for bad sex. Hiyo ni kitu najijua from now on, siwezi. So if it's bad and you're saying you can improve, mi sina time ya
Hutaki kuimprove na mtu.
kukupea opportunity ati you'll have time to improve. Because if you wanted to,
Daro tunapewangwa time ya kusoma.
Mi najua ungekuwa unataka kuimprove,
Ungekuwa improve.
Hata si ungekuwa umesha improve the first time we are doing that thing, round ya kwanza nishakwambia hii kitu si hivi, but round two you're just doing the same shit.
At least uliza mtu hata. Nafanywanga aje ba? Anyway, so mi nilikuwa nataka kusema hivi before ni end, nimekumbuka encounter fulani, and this should not be used against me in the court of law, but nimekuja kurealize na ilikuwa encounter yangu ya way back and it is just some fucked up shit. Kuna some weirdness ya kufuck msee mwenye haujai meet naye before. Like mmekuwa mkiongea naye for a moment, alafu uamue today is the day, we kuja to chill, magiz nini, sleepover and all that shit. Manze, umenyandua mtu, everything is going okay, nini nini, vitu zimehappen. Haya, kwanza akili yako inakuuliza, tuko safe kweli manze? Hata mali nimeweka key, si niweke key mali mi naweza ona juu naweza nyongwa or something. Unaona, like akili yako iko all over the place. Unaamka asubuhi, unataka kwenda shughuli, unajiuliza, nikimwambia aende sahi saa 2, atasikia vibaya, atafeel ni kama nimemchuja or something. Unaona, like na feel ni kama if you don't know someone that much, kwangu mimi na feel ni kama it is a huge bargain of like kujuggle hizo vitu zote zinafanya mind ya mtu ikue all over the place. Ndio maana sahii, okay, mi sahii nikitaka ku hook up with someone, at least nikuwe na chemistry na huyo msee ama nikuwe nimemuona before, in the sense of at least we have done something together. Ndo at least nikiamka asubuhi nikuambie, "Yo, nafaa niende kazi bana 8." Unaona, usisikie vibaya ati kwako huamkangi 8 kwa sababu hauko kwako hii time. Unaona, hauko kwako hii time. Like nisisikie vibaya kukuamsha, nisisikie vibaya kukuambia, "Yo, fanya hivi, ukitoka kwa kitanda utandike, mi natokanga alafu natandika." Unaget? Kuna vitu zingine za kwa ground rules, lakini tunasikianga vibaya kuambia wasee on a first encounter. Na zinakuanga tu
Mi naweza differ because nimeshakuwa kwa hiyo. Mi na feel that ukishaanza kujielewa na ushaelewa that hii ndio kitu mi nadai. Mi Sema for example, mi nadai that nikikuja kwa nyumba nipate nini zangu ziko hivi na hivi na hivi. Usicompromise. Wewe sema tu mi yenyewe Mi nadai hivi.
Mi nataka hii.
Juu ukicompromise out of fear, una find huyu msee atakuwa anaendelea kufanyanga hii kitu. But saa wewe huko ndani unaendelea kuwa na resentment. Resentment issues za mi nilikuwa na expect huyu dem akuwe mclean. Lakini
Did you wash your ass? Umenikumbusha hiyo meme.
Lakini Lakini una find, for example, na I think hii kitu happen most of the time that unaweza pea msee like do na umpee hata huge amount of money, kumbe unajaribu kuset kuangalia how does she or he manage pesa yake.
Sorry.
Unaget? Na I think ule msee alikuwa anasema kwa ile episode that unaweza pata umepea msee punch, lakini vitu amenunua ni more than that. So unaona, unaenda hapo una show gratitude. But sasa unapata huyu msee umempea hii, lakini yeye kwake anaona ni ndogo na show gratitude. So me personally, if you don't show gratitude, that's a juu unafaa appreciate kwanza the little that you have ndio uongeze more.
Na watu waache kukuwa awkward on first dates. Wewe bana, ukikuja tuamue tunafanya hivi na hivi na hivi, communicate bana. At least to have rapport, hata kama tunatoana nguo, yes, tumeitana kutoana nguo, but to have rapport. Unaget? Ndio isifike point hapo katikati mi na feel ni kama yo uko kwa space yangu, lakini mi si feel ni kama unafaa kuwa kwa space yangu, so inakuwa awkward. Unaona?
But unafaa umwambie, sioni kama atakupiga ama atafanya anything.
Okay,
We mshow tu manze, mi enyewe hii date ni kujisave. Because me I feel okay, wallahi mi na feel if I ask you out on once or twice no hujai nipea jibu ama ni kutake to your respect yako na you just walk away out of somebody's life. Juu ukikuwa persistent ni kama vile ule boys alikuwa ananiuliza last time, kwani ujiheshimu, hauna kazi?
Bana.
Unawezaje chase msee mtu more than 6 months? Kwani hauna kazi, hauna uji respect, Hauna shughuli ya kudu.
Hauna shughuli ya kudu.
Sijui kuna get my point.
Nakuelewa. Okay, me my point was in regards to communication. Na I'm just trying to table this thing kwa sababu nimekuwa niki get from a lot of people that I have been talking to. Like first dates for most people zinakwanga very awkward in regards to unapata umeenda umekaa chini na msee but she cannot even initiate a conversation. Like haezi hata uliza how are you doing?
Ndio nasema unaweza urephrase hii kitu, first plan date zenye ziko plan.
Like, inakuwa fucked up.
Juu kuna date zenye ni impromptu. Alafu put in the factor that kuna fear. Huyu msee ana fear that if I be myself I'm going to lose this person, so let me act up ndiye ani accept.
Ah, lakini mademu mi na feel ni kama mademu wanafaa tu wafunguke bana. We bonga, kama mi sikupendi sikupendi. Kama nakupenda nakupenda. Juu hata ukikosa kubonga na tupatane huko kwa sheets, tukishatoka kwa sheets kama sikupendi sikupendi bado. Unaona?
But unajua, okay, Mi unajua mi acha tu niseme.
So who is losing?
Mi I feel like most women wako opportunistic. Na a easier way ya kufind out if somebody is opportunistic, mostly from women, ni anakuanga shady about whatever is going on na life yake ama whatever. If you ask something that is too personal ama ukiona tu mse ana act. Ndio kwa maana unapata unaweza peleka mse, unakumbuka ile date niliendanga, unapata huyu msee namwambia order anything unataka. We kula, ananiambia ako fini. Kumbe msee ako njaa. Uko njaa. So unapata when I turn you order something, niko like kwani unaniogopa?
Kule tu.
So for me that's a no. Like we ishia tu.
Lakini wase pia waache kuogopana. Anyway, if you have reached this far, thank you for the love. Najua hizi episode mbili zenye zimekuwa back to back mwafurahisha. Najua mnapenda kusikia vitu kama hizi. Anyway, unaochaje na uja like bwana.
Bana.
Like your episode, subscribe, share. Unaweza tumia hata masako huko hivyo wachaone.
Wenye vijana handsome hapa hivi wanawapeleka mbio. Watupunguzia hata bride price. Unafanya uchekecheke. Anyway, we thank you for the love and continue viewing or interacting with the Anonymous Podcasts, both on Spotify and on YouTube. And see you on the next one.
Peace.
Easy.